Bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni time nyingine tena ya kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Yes, wanasema kwamba waliozaa hawaachani. Sijajua kama unakubaliana na huo msemo. Yes, by the way, mimi nimeshuhudia baadhi ya matukio ambayo yamenifanya niamini kwamba waliozaa huwa hawaachani. Kuna vitu ambavyo nimevi experience, lakini pia nimeprove kwamba waliozaa bana, yani mara nyingi sana hawaachani. Sasa kuna issue moja ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Tunda na Whozu. Tunafahamu ya kwamba Tunda na Whozu ni wazazi, wana mtoto mmoja, binti mmoja mzuri sana, mrembo, na mtoto huyu mara nyingi sana tumemwona akiwa karibu na Wema Sepetu, yani sometimes yupo kwa mama, lakini pia sometimes yupo kwa baba, na akiwa kwa baba tunamuona yes, Wema Sepetu ni miongoni kati ya watu ambao wanakuwa karibu sana na mtoto wa Whozu pamoja na Tunda. Sasa kuna issue moja ambayo imetokea. Issue ni kwamba Tunda alifanya mahojiano siku za hivi karibuni na akazungumza kwamba Whozu anampenda kinoma noma, yani anampenda kufa, yani aende kokote kule ambako anaenda, lakini still bado hataacha kumpenda Tunda, au sio? Jambo ambalo Whozu akifanya mahojiano na Millard Ayo amekataa kwamba jambo hilo maybe kama angeongea yeye mwenyewe, yani angetamka kwa mdomo wake kwamba nampenda Tunda kinoma noma, basi ingekuwa ni sahihi, lakini sio kulizungumzia Tunda yeye mwenyewe, jambo ambalo of course Whozu amegoma kabisa kwamba hamkubali tena kinoma noma. Lakini kubwa ni kwamba wao wataendelea kuwa ni wazazi, watalea mtoto, lakini swala zima la mahusiano kwao ni jambo ambalo haliwezi kuja kutokea, au sio? Na baada tu ya Whozu kusema hivyo, bana, Tunda akaamua kumjibu Whozu baada ya Whozu kusema ilibidi angeongea yeye mwenyewe na sio Tunda kuzungumza. So Tunda bwana ameandika mambo mengi sana, lakini huenda kwa hivi vitu ambavyo Tunda ameviandika, yes, ni kama Whozu amekuwa akijitahidi sana kurudi kwa Tunda, au sio? Bana, Tunda baada ya kuona hiyo interview, kwanza alichukua ile video ya Whozu akiwa anahojiwa na Millard Ayo na akaiposti kwanza kwenye akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story, alafu akaandika, angalia huyu bogas, nimekuongelea au nimekujibu na kukupiga stop kuniongelea. Saizi anatafuta kutrendi, ngoja pakucha nitamjibu hapa apate kutrendi. Of course paka kucha. Yes, Tunda kaandika mkeka mmoja mrefu kinoma noma. Tunda ameandika hapa kwamba msikilizeni kwa makini huyu bogas, yani aniseme mimi afu mimi kumsemea ana paniki. Sasa ana paniki nini? Uongo ni hapo, unanipenda, unahangaika sana na mimi mno, yani wewe hata upate mwanamke wa aina gani huwezi kumove on kwangu, huwezi yani, au sio? Tunda anasema yani Whozu hata apate mwanamke wa aina gani kumove on kwake ni ngumu, still ataendelea kumpenda. So ameandika hapa Cappuccino Tunda kwamba nilitegemea umedeti na mtu mkubwa zaidi yangu, maarufu zaidi, itakuwa afadhali. Umezoea utaishi kinyamwezi, lakini wapi, ndo kwanza bado akili yako iko nyuma tu. Tulia na kuonya tena kwa mara ya mwisho, na acha kusumbua marafiki zangu, acha mara moja. Ulianza na kina Davito kipindi cha nyuma kuwafatafata mpaka nikaamua nikuachie. Sasa hivi nimepata rafiki mwingine, kutwa kumganda, kumsumbua simu, kumfata nyumbani. Achana na watu wangu, kwani wanawake zako hawana marafiki? Alafu ukiambiwa unanipenda mitandaoni unalialia, au sio? Yes, Tunda kaandika hivyo of course kwamba Whozu hawezi kumove on kwa Tunda, lakini pia kubwa anampiga onyo tena aache kuwasumbua marafiki zake, yani ile kama anataka kurudi kwa mrembo, lakini kuenda direct ile kumwambia Tunda inakuwa ngumu sana kumfikia Tunda, so anatumia watu wa karibu wa Tunda. Lakini pia Tunda hapa amemtaja Chimama. Tunda anasema alitegemea of course kwamba Whozu amedeti na mtu ambaye ni mkubwa, yani Wema ni mkubwa pia kwa Tunda, jambo ambalo maybe angejifunza, angebadilika, lakini alitegemea kudeti na mtu mkubwa kama vile angepata umaarufu, angekuwa na maisha mazuri, lakini wapi. So Tunda akaamua kumjibu Whozu kwa hivyo, na still mambo bado ni mabichi haya, tutaona mambo mengi sana. Ni wazazi hawa ambao wana mtoto mmoja, lakini yes, still bado mambo yapo kama hivyo. Yes, mdau ni kuache, yes, utuachie maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Tunda, lakini story ni nyingi sana za kiburudani kubwa. Endelea kukaa karibu nasi, nasi tutahakikisha kwamba unapata story zote za kiburudani ambazo zina trendi kwenye social media.